Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini pia Biblia inasema hivi, mtaijua kweli nao kweli itaweka huru kweli kweli. Kama ni vita vilivyopo katika ulimwengu huu, ni watu tusijua ukweli ambao unaweza kutufanya tuwe huru, tuwe katika hali ya kufunguliwa, tudhihirike na kutimilika katika wokovu. Kama inatakiwa tumjue Yesu Kristo, tumjue Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Kumjua Yesu Kristo kuna upana, kwa sababu kumjua Yesu Kristo ndani yake kuna taswira halisi ya wokovu. Taswira halisi ya wokovu si tu wokovu kwa ajili tu ya mioyo yetu kutakaswa kwa ajili ya kwenda mbinguni, ni bali kwa ajili ya akili zetu kuhuishwa na kuwa na mashirikiano mazuri na Mungu katika Kristo Yesu, ili kwamba tuweze kutenda kazi pamoja na Mungu katika Kristo Yesu tukiwa hapa ulimwenguni, tukiwa katika furaha na amani. Na adui shetani anajitahidi kuvuruga na kuchosha watu kwa kuwaonyesha vitu ambavyo ni vya ulimwengu huu, kana kwamba vinaweza kuweka utoshelevu, lakini Biblia inasema kwamba hakuna uzima katika vitu, uzima uko ndani ya Mungu katika Kristo Yesu, kwamba ukitaka kustawi, ukitaka kuwa na amani, umjue Mungu. Mjue sana Mungu, ndivyo utakavyokuwa na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Lakini sisi tunajitahidi kupambana ili kutengeneza mazingira ya kuweza kuwa kufanya kazi kwa bidii, sio vibaya, lakini huku tukiwa hatui na bidii kutafuta kumjua Mungu. Kumjua Mungu katika Kristo Yesu kinaonekana kana kwamba ni kitu cha ziada, au ni kana kwamba ni kitu ambacho kinabidi kitafutwa huko uzeeni hivi, mtu kwamba inakuwa ni tiketi ya kwenda mbinguni hivi. Lakini sio kweli. Mungu hakutuumba kwa ajili ya hivyo. Alituumba kwamba tuishi tukimtegemea Mungu katika mafanikio yetu yote, kwamba yeye anatuunganisha na uzima wa milele, na uzima wa milele unakuwa pamoja na sisi katikati ya kazi tunazozifanya, kwa sababu kama unafanya kazi unaoifanya haujajiunganisha na Mungu ni bure, kwa sababu Mungu hakutuleta duniani tutafute utajiri nje ya yeye, tufanikiwe nje ya yeye, bali ametuweka duniani mafanikio, utajiri ni kwa ajili ya kufanya tuishi kwa furaha, kwa ajili ya lile agano lake linalotuunganisha na yeye, ili tuendelee kumtumikia yeye, kutumikia lile kusudi la Mungu. Ndio maana katika Kumbukumbu tunasema hivi, katika yale mafanikio atakayotupa, katika hayo tusimsahau Mungu. Lengo ni nini? Ndio maana kwa sababu mafanikio yana sauti kubwa sana ya kututoa kwa Mungu na kuanza kuyatazama mafanikio na kuanza kuyaabudu. Ndio maana hata katika kufanikiwa kuliko katika Mungu tunalazimika kutoa sadaka, si kana kwamba Mungu anataka kitu, bali Mungu anataka mioyo yetu isivutwe na vitu na utajiri na kadhalika, bali tuendelee kuwa na heshima na uhusiano mzuri na yeye kwa ajili yetu, si kwa ajili ya Mungu anataka kitu, bali Mungu anataka kulinda mioyo yetu iendelee kuwa na uzima wa milele katikati ya sisi kwa hapa ulimwenguni na kutumikia kusudi lake.